J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, turudi upande wa klabu yako Young Africans. Mpaka sasa tujaona thank you yoyote ambayo wame announce kwenu. Hatujaona mchezaji yoyote ingizo jipya, tunaona tetesi tu kwa upande wa wachambuzi na baadhi ya media zikitoa kama tetesi kupitia vyombo vya habari vyao, magazeti, tukiona radio zinazungumza kama tetesi. Vitu kama hivyo. Unafikiri kwa nini kwa upande wa Yanga inakuwaga si haraka sana kutangaza mchezaji, au pia si haraka sana kuacha wachezaji, yani ku public, kama wanawaacha tayari washaacha, lakini kuweka kwenye public inakuwa sio haraka sana?
Kwa nini Yanga? Unajua nikuongezee kitu kuanzia leo, ikitokea tunafanya mahojiano mimi na wewe, ikitokea kabla kutaja neno Yanga sema bingwa. Au ukitaja hata sema hata bingwa mtetezi
Apewe heshima yake.
Apewe heshima yake, kwa sababu huwezi ukataja Yanga ukaacha hivyo, ukataja Ihefu ukaacha hivyo. Hatuwezi tukawa sawa walionacho na wasio nacho. Sisi tunajivunia tunacho, na ndio maana unatakiwa kabla kusema Yanga sema bingwa wa ligi kuu Yanga Sport Club, timu ya wananchi. Yaani kabla kutaja Yanga sema bingwa wa ligi kuu Yanga Sport Club. Emrudia.
Bingwa wa ligi kuu Yanga Sports Club, timu ya wananchi.
Yanga timu ya wananchi.
Je, mnaogopa bwana Simba? Mtangazi vitu vyenu mapema kabisa.
Kaka, sisi hatuwezi kumwogopa Simba. Moja ya kutokumwogopa Simba ni sawasawa mwanaume na mwanamke. Unajua sifa ya mwanaume? Sifa ya mwanaume ndiye aliyepewa nafasi ya kumtoa binadamu anaitwa mwanamke ubavu wa kushoto. Kwa hiyo sisi ni wanaume, tumekwenda kuwatoa dada zetu upande wa kushoto. Sio mimi. Ukienda kuangalia rekodi huko nyuma, mwaka 1936 Yanga inakwenda kutoa kwenye ubavu wake timu moja inaitwa Queens FC. JR.
Mnaipenda hiyo. Mashabiki wa Yanga mnapenda sana hiyo historia.
Sio kwamba tunaipenda. Historia lazima iwekwe kwa sababu kuna vizazi vitakuja kesho. Na hivi vizazi lazima vijifunze kwamba kuna timu ilikuwa inaitwa Queen FC. Sio, umeelewa? Vizazi lazima vije baadaye vijue kwamba Yanga ndio nani bingwa wa ligi kuu Tanzania, Yanga Sport Club ndio aliamua kwenda kumtoa Queens FC upande wa kushoto. Sisi tutamwogopa huyu
Ambaye baadaye akaja kuitwa nani? Queens of Sunderland.
Sunderland? Angalia alivyohangaika. Akakosa majina yote akaenda kujiita majina ya nyama Simba. Yaani yale alosema mzee wetu marehemu Mzee Mwinyi kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu, ni hawa ndio walikuwa wanazungumziwa Simba. 93 hiyo. Yaani kile vile unasikia Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Angesema wananchi ni vichwa vya wendawazimu angekuwa ametuzungumzia sisi wana Yanga. Lakini amesema Tanzania ni kichwa cha ni hawa. Na amezungumza hivyo katika mchezo husika Simba na Stella Abidjan. Baada ya Simba kupakatwa hapa Benjamin Mkapa kipindi hicho Uhuru. Walishahidiwa kila kitu, kila kitu, Simba kina kupakatwa huko. Ndio Mzee Mwinyi Mungu amrehemu akasema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Hawa Simba ndio waliosababisha Tanzania itwe kichwa cha nini? Cha mwenda wazimu. Simba. Wameanza kuhangaika Queen, wakaja wakajiita Sunderland, mwisho akaenda kuangukia jina la mbugani Simba. Sasa wana akili hao. Lakini nikwambie kwenye swali lako la msingi, sisi hatuogopi Simba Sport Club kwenye usajili. Ingawa wao wanajinasibu kwamba wao wana nguvu ya kutuibia sisi wachezaji. Walituambia ametuibia ngoma nani mchezaji sio ana vyuma, wakatamba naye, mwisho wa siku hata story haitujui pia kaishia wapi. Sasa hivi pia kuna fluku nyingine wanacheza kwamba ametuibia mchezaji. Lakini nikwambie J&R Mtita, chini Ya Rais Engineer Hersi, hakuna mchezaji yoyote Afrika atakayetakiwa na Yanga akakataa. Hakuna mchezaji yoyote Afrika ambaye atahitajika kuja kucheza Yanga atakataa. Na ndio maana unaona leo Yanga imefanya usajili ya namba 10 bora Afrika na dunia kwa ujumla, Stephane Aziz Ki. Sisi hatuendi kufanya usajili ili kaliweke sawa JR Mtita. Sisi hatuendi kufanya nini? Usajili. Sisi tunafanya maboresho. Na maboresho yetu sisi tumeshafanya. Tunasubiri muda na saa ufike tuanze kufanyaje? Kuweka maboresho yetu sawa. Yaani haiwezekani timu inataka ubingwa alafu useme inasajili. Timu yoyote duniani ambayo ina malengo ya kupata ubingwa inakwenda kufanya maboresho. Kuna tofauti kubwa kati ya kufanya usajili na kufanya maboresho. Maboresho ni kuangalia ni namna gani sehemu palipokuwa na uhaba unakwenda kunajazia. Lakini usajili ni kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho. Haiwezekani timu inakwenda kusajili wachezaji zaidi ya 12 alafu unakwenda kusema kwamba timu hii inataka ubingwa. Hakuna. Na ukitaka kujua hili nenda kaangalie timu zote zinazofanya usajili. Timu yoyote ina malengo ya kutaka kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchi yake haisajili wachezaji zaidi ya 5. Hakuna. Unamwona Real Madrid, usajili wake mpaka sasa amemsajili nani? Kylian Mbappe tu. Kama akiongeza chukua isave, kama akiongeza wachezaji wawili, kama akiongeza. Lakini nenda kaiangalia Manchester United itasajili zaidi ya wachezaji 8 msimu huu. Sasa ukija hapa Tanzania ndio kuna timu itafanya kufuru kabisa. Itakwenda kusajili wachezaji 15. Simeacha wawili. Imemwacha John Raphael Bocco, imemwacha Saido. Lakini kuna wachezaji zaidi ya 13 wa Simba Sport Club wanahitajika kuachwa kwenye Simba.
Sasa unadhani Young Africans hii kinachoendelea hivi sasa tuone kutangaza wachezaji, labda ni kile ambacho ile adhabu ambayo amepewa na FIFA dhidi ya Lazarus Kambole?
Tunazingatia kanuni na sheria. Nimeona leo kuna taarifa imetoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na Tanzania nani Federation. Wameweka kwamba kuna vilabu vimefungiwa kusajili. Na havijafungiwa kusajili moja kwa moja. Lazima waandishi mweke wazi. Wamesema tumewazuia, maana kuna kufungiwa na kuzuiwa. Sisi tumezuiwa kufungiwa kuchukua wachezaji wapya na kuacha wachezaji wapya mpaka pale tutakapomalizana na hao wachezaji ambao inasemekana wanatudai. Sijui umeelewa? Kufungiwa ni kuacha kabisa. Yaani ukisikia mtu amefungiwa kwamba huyo mtu hatakiwi tena. Mfano kuna mechi ya Simba ilicheza dhidi ya Mashujaa. Kuna mashabiki waliingia uwanjani. Kuna mashabiki waliingia uwanjani wakaenda kutoa taulo. Lakini kupitia kamati ya maadili ilikwenda kuwafungia mashabiki wa Simba wapatao 12 na ndugu yangu akiwemo. Kwamba wale tena wamezungumza kwamba tunawafungia kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo waweza kakata miaka 10 wasiwepo kwenye nani, kwenye kuingia uwanjani. Kwa hiyo sisi tumezuiliwa kusajili mpaka pale tutakapomalizana na huo mchakato wetu wa kuzuiliwa. Lakini sisi tumefanya maboresho ya maeneo matatu mpaka 4. Tumefanya nini? Maboresho. Kufanya maboresho ni kuongeza sehemu ambazo zilikuwa zina matundu. Yaani kama ni nyumba inaufa alafu umechukua simenti umefanya kiraka hivi, ndio maboresho. Lakini usajili ni kuanzia hatua ya awali. Simba itasajili mpaka kipa. Simba itasajili kipa, itasajili beki, itasajili kiungo, itasajili mshambuliaji, itasajili sijui winga, timu nzima hiyo. Na mwali astaghfirullah alazim. Kwanza sijajua kwa nini Simba inaachia wachezaji alafu kocha haina. Ndio maana nikakwambia hii dhambi Simba walioifanya kwa Saido itawagharimu msimu huu utakaoanza kesho kutwa. Kwa sababu mwenye kujua mchezaji huyu afaa au hafai ni kocha.
Mwenye kujua mchezaji huyu anafaa au hafai ni nani? Ni kocha. Sasa nani amepata kibali cha Simba kumwacha Saido? Au ni hizi kelele za mitaani? Mwenye kibali cha kujua mchezaji huyu anafaa kucheza leo, hafai kucheza leo ni kocha. Kwa nini Simba imemwacha Saido? Tujiulize swali hili. Na ni nani alomwacha Saido? Ikiwa mwenye mamlaka benchi la ufundi ni kocha. Na kwa nini na Simba mpaka dakika hii haina kocha? Wewe unafikiri unaona kuna usawa hapo? Lakini naambia watani zangu mjipange bwana. Mjipange maana kuna timu huko inasemekana huko wape tabasamu. Kuna timu huko wape tabasamu hiyo. Ina Chama, ina Aziz Ki, ina Pacome, ina Dube, ina Maxi. Wajiangalia huko.
Timu ya wape tabasamu ligi kuu ikihusika na kwa
Kuna timu huko ina Chama, wape tabasamu hiyo. Ina Chama, ina Pacome, ina Dube, ina Stephane Aziz Ki MVP, alafu ina Maxi, alafu ina Khalidi Aucho. Wape tabasamu hiyo. Wape?
tabasamu.
Hey.
Timu ya kuwapa tu tabasamu.
Timu ya tabasamu hiyo. Wape tabasamu hiyo. Hiyo timu sio mchezo. Fikiria una Dube, una Chama, una Azizi, una Pacome, Zouzoua, Profesa Boli. Hii timu itakuwa na namna gani?
Hiyo timu hatari kabisa.
Iangalie Jumamosi, wape tabasamu.
Sasa Bwana Dosa, tumalize hapa. Nini unachokuambia mashabiki wa soka kiujumla? Na umetaja hapo hapo tabasamu, tunaelekea Jumamosi. Tunafahamu sasa hivi maplayer hapo katika mapumziko na wanarudisha pia katika jamii.
Kwanza niwaambie watani zangu, kwa sababu umeniambia kwa mashabiki wote, watani zangu niwaambie, msimu ujao ambulance uwanjani zitakuwa nyingi sana. Ambulance si unazijua? Zile gari za kubebea wagonjwa zile zitakuwa nyingi sana. Kuna timu itaonewa sana. Kuna timu itaonewa sana. Msimu uliopita si imefungwa 5, msimu ujao inaenda kufungwa 7. Sababu kuna watu wataalamu wanapishana kati ya 5 na 7, ipi wiki kamili? Kuna wanaosema 5 ndio wiki, siku 5, lakini kuna wengine wanasema siku 7 ndio wiki. Watazamaji wetu watatusaidia. Kama hao wataamini siku 7 ndio wiki nzima, basi msimu ujao kuna mtu anaenda kumfunga 7. Tumalize mzizi wa fitina. Msimu huu tulimpa 5, msimu ujao tunakwenda kumfunga ngapi? 7. Ili tukae sawa, wanaosema 5 ni wiki na wanaosema 7 ni wiki. Lakini vile vile pia niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, mna jukumu kubwa sana. Leo naongea kwa sauti ya unyenyekevu sana. Hizi klabu zinaendeshwa kwa pesa, yaani hakuna miujiza. Leo tunaona Mudi kule anavyozodolewa kwamba hajaweka pesa, kila analofanya linaonekana baya. Lakini shida kubwa ya upande wa kule ni wanachama. Na ndio maana umeona hata baada ya kuwa wanashindikiza mwenyekiti wao ang'oke, hata baada ya kutumia nguvu kushindikiza mwenyekiti wao Murtaza Mangungu ang'oke, walishindwa kwenye kipengele kidogo sana. Ibara ya 23 ya Simba Sport Club ya katiba yao ya Simba inawaambia ili waitishe kikao basi wanahitajika wawe wanachama wasiopungua 1000 alafu wawe hai. Ndio watakuwa na mamlaka ya kwenda kuitisha vikao na mikutano yao. Na ndio maana unaona baadhi ya wanachama wawili wa Simba Sport Club wamefanyaje? Wamefungiwa. Sawa sawa. Hii yote ni kwa sababu wanachama wa hizi timu wanazitupa timu zao. Wanawachia matajiri hizi timu. Lakini sitaki kuzungumza sana upande wa Simba Sport Club kutokana na Waswahili wanasema adui muombe njaa. Wao waendelee kupitia maisha hivi hivi. Na sisi tunaendelea kutia ubani wetu kama kawaida yetu. Tunaendelea kutia ubani wetu kama kawaida. Lakini kwa mashabiki wa Yanga nitumie fursa hii kwa wenye viti wa matawi yote. Muende mkahakikishe kwenye matawi yenu kama kuna mtu kadi yake Imekufa basi muhamasisheni akailipie. Wenye viti wa matawi, nendeni mkahakikishe mnaongeza idadi kubwa ya wanachama kwenye matawi yenu, kwa sababu vilabu vinaendeshwa na wanachama. Tukiangalia Al Ahly wana wanachama zaidi ya 700,000. Tukiangalia Zamalek wana wanachama zaidi ya 500,000. Tukiangalia Express na Tunis wanachama zaidi ya 100,000. Sisi tunashika nafasi ya 4 kwa ubora, kwa wanachama waliokuwa bora katika bara la Afrika tunashika nafasi ya 4. Tuna wanachama zaidi ya 61,000. Nimeona mkurugenzi wetu Bwana Ibra amezungumza kwamba mpaka kufikia mwezi wa 9 anatamani kutuona sisi tunakwenda kushika nafasi ya 3 katika bara la Afrika, kuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa Yanga, tumieni muda wa likizo wa ligi kwenda kuhakikisha mnajisajili, kwenda kuhakikisha mnaongeza, mnaenda kulipia kadi zenu. Yote kwa yote nikushukuru sana J&R Mtita, unafanya kazi kubwa sana. Lakini nenda kawaambie wananchi wako na watazamaji wako, amani wanaojivunia ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesababishwa na Yanga. Kama wakibisha, nitafute siku nyingine nitakuja kuambia amani na uhuru wanaotumia kutembea, kula, kunywa, baada ya Mwenyezi Mungu kuwapa pumzi, amani hii tumeisababisha sisi wanachama na mashabiki wa Yanga. Asante sana.
Bwana huyo ni Dosa. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza akiweza kutoa neno kwa wanachama, lakini pia wenyekiti wa matawi. Kujisajili ndio mpango mzima hivi sasa kwa klabu yake. Lakini tumezungumzia vingi sana kuhusu taswira ya soka la hapa nyumbani, tukigusa kwa vilabu vyote viwili, upande wa watani wake na upande wake mwenyewe Young Africans kiujumla. Maoni yako ni ya msingi sana, ukituachia hapo chini itakuwa ni vizuri. Lakini tutoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kule kusini, nikimaanisha kusini Masasi, Mtwara, Lindi, ndipo ambapo pale Vikindu Center njiani kabisa wanapatikana hawa Mo Tiles Agent. Wanauza tiles za aina mbalimbali kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles kwa bei nafuu kabisa sakafuni pamoja na ukutani. Lakini pia wanajishughulisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, wana gypsum board, wana masinki aina yote kwa ajili ya toilet na kwa ajili ya kunawia mikono. Ofisi yao nyingine inapatikana Chekechea Kigamboni pale njia ya kuelekea Mbagala. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina la @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.